Toe na technical support, toe na technical support. Sasa mkitoa mikopo wa mtambo na technical support, alafu mkamwachia tu ajiendeshe yenyewe yeye, hivi kweli ataweza? Si baada ya muda ataanza kupata matatizo. Jitahidini SIDO hiyo na hisa kwenye viwanda vidogo vidogo. Sasa mnaweza mkawa na hisa asilimia 25 na kuendelea, vingine mtakuwa na hisa hata asilimia 50, kwa sababu SIDO itakuwa inamiliki vile viwanda vidogo vidogo kwa pamoja na wananchi. Kwa hiyo mnakuwa mnaendesha kwa pamoja, faida yake mnaiona na nyinyi wenyewe mnatoa na technical backstopping.
Na tukisha maliza tunachukua wale tunaenda kwa plant mikoani, wilayani, hata vijijini. Na nishukuru pia shirika la REA ambalo kwa namna fulani imewezesha kupeleka umeme mpaka kwenye maeneo ya vijijini. Kwa maana hii inafungua njia hata kufungua viwanda hata maeneo ya vijijini, na hiyo ipunguze urban to city migration ambayo ndio inaleta tatizo kubwa katika mifumo yetu ya miji. Sasa watu wote wanahamia.
Tano na tuliwezesha wajasiriamali wapatao 770 kuweza kushiriki kwenye maonyesho hayo. Na kwa kipindi cha Julai hadi Desemba 2018 tumefanya maonyesho matano na kuwezesha wajasiriamali kushiriki katika maonyesho mengine ambayo ni yapatao 34. Huduma nyingine ambayo tunaitoa ni ile ya mikopo, kwamba tuna mfuko wetu wa kuendeleza wajasiriamali ukijulikana kama NEDF. Na lakini vile vile tuna mfuko mwingine wa unajulikana Regional Revolving Fund, lakini vile vile tuna mfuko ambapo tumewekeza pesa.